Mbali na nje ya siasa, meza ya majadiliano, na akaanza kazi hiyo, akaja kuungwa mkono na marehemu Kofi Annan ambaye alikuwa katibu mkuu wa Umoja wa Mataifa wakati huo, naye akawasili hapa, juhudi zilizoungwa mkono baadaye na Jakaya Mrisho Kikwete na kuifanya Kenya kuwa katika hali ya utulivu. Na ndio maana haikushangawa sana kuona Kenya imeamua kupepea bendera nusu mlingoti kwa siku tatu na kumtazama Benjamin William Mkapa. Na wengine wanaweza kusema kwa nini watu wanasema ni shughuli kama sherehe. Ni sherehe kwa sababu Watanzania na wengi wameamua kusherehekea miaka 81 na kusherehekea kwa maana ya kwamba kurejea yale yaliyofanya na kujaribu kuona ni kwa namna gani wanayafurahia kwamba mzee Mkapa ameondoka, lakini ni alama gani ameiacha, ni kumbukumbu gani ameiacha. Na ndio maana watu wakitazama mamlaka ya mapato wanasema jemedari alifanya kazi. Wakitazama TANROADS ilianza kutengeneza barabara nchi nzima, na ilikuwa ndoto wakati huo kwamba watu watatumia taksi tu kutoka Mtwara mpaka Mwanza, na serikali ya Mkapa wakati huo ikaanza kutenga fedha na zikawa fedha za ndani zikaanza kufanya kazi, na barabara ya Kibiti Lindi ilijengwa na fedha za ndani, na ndio hapo jeuri ya Watanzania kusimamia mambo yake ilianzishwa na watu kama kina Benjamin Mkapa. Kwa hiyo Watanzania wanasherehekea maisha yake, wanayafurahia maisha yake na wanatazama kwamba kumbe mzee alifanya hivi na ni vyema turejee, ili kuhakikisha kwamba yale ya msingi basi yanakumbukwa na kuunga mkono yanayofanywa sasa na serikali ya awamu ya tano katika kubadilisha kabisa maisha ya watu wa kipato cha chini. Flora, ilianzishwa TASAF na ikaanzishwa Mkurabita. Hizi zote ukiziangalia zilikuwa zinaangalia kwa namna gani mwananchi wa kawaida anaweza akakamatwa kwa uchumi wake wa chini na kisha kupiga hatua kubwa. Kwa hiyo ni jitihada unazoziona za kumukota Mtanzania katika kipato chake cha chini na kisha shiriki katika uchumi maradufu.
Naam, ni taasisi ambazo zinaendelea kumuinua Mtanzania mwenye maisha ya kawaida, Mtanzania ambaye kipato kwake kimekuwa ni cha hali ya chini. Sasa hivi TASAF utekelezaji wake unakwenda katika awamu ya tatu, na tunapozungumzia ukienda katika maeneo mbalimbali unakuta kuna mabadiliko makubwa kwa maisha ya wananchi kutokana na kuwezeshwa na TASAF. TASAF imekuwa ikisaidia katika suala la mtaji, lakini watu wamekuwa wakijishughulisha na masuala mbalimbali ambayo zile pesa wanazopata wanaziweka katika uzalishaji, wengine kwenye ufugaji, wengine kwenye kilimo, zinazalisha na maisha yanaendelea kuwa mazuri. Ndio maana ukifika maeneo ya vijijini sasa hivi hata makazi yameboreshwa.
Yameboreka. Basi Flora Mwano, sisi hapa katika uwanja wa Uhuru basi tunawapa wenzetu ambao tayari wako chini kule kabisa. Tumwachie Halidi Gangana atupokee matangazo haya moja kwa moja ambaye yuko katika msafara huko. Halidi.
Naam, asante sana, asante sana studio zetu za Mikocheni na wenzangu ambao wapo hapo katika uwanja wa Taifa. Mimi ni Anton Mgeni pamoja na Flora Mwano. Tupo katika jaramba maalum sasa hivi, na sasa hivi mwili huu baada ya kuwepo hapa tangu asubuhi, wananchi ama wakazi wa jiji la Dar es Salaam, viongozi mbalimbali walikuwepo hapa kuaga mwili huu, na unaenda tena kupumzishwa kwa ajili ya kurudi tena hapo kesho, na ratiba kama ambavyo imeelezwa na serikali kupitia msemaji mkuu wa serikali Dr. Hassan Abbasi kwamba kesho itakuwa ni makundi maalum ikiwemo wakuu wa mikoa, mawaziri, manaibu mawaziri na watu kutoka katika taasisi na mamlaka mbalimbali watakuja hapa kwa ajili ya kuanza wao kuaga, lakini bado wananchi wengine wakiwa wanaruhusiwa kuendelea na kuaga kama leo walivyokuwa wakiwa wameanza kuaga. Tunatoka katika uwanja huu wa Uhuru kuelekea sasa mwili unapopumzishwa, na tutakuwa tunakuletea matangazo haya ya moja kwa moja kila tukio kama tulivyoanza nayo na ndivyo ambavyo tutamaliza nayo, hata tukio la mazishi na ratiba zote ambazo zinaendelea kuhusiana na msiba huu mzito kabisa wa taifa la Tanzania. Nje ya uwanja wa Uhuru bado wakazi wakiwa wa jiji la Dar es Salaam wakiwa hapa wakilaki ama wakiangalia mwili huu wa kuuaga.
Bado wapo hapa pamoja na kuwa ni usiku umeingia. Ruhusa hiyo ilitolewa kuanzia asubuhi mpaka mida hii ambapo wakazi wengi wameweza kujitokeza kwa siku ya leo, huku wengine ikitegemewa zaidi hapo kesho na kesho kutwa kabla ya kupelekwa kwa ajili ya maziko huko Masasi Mtwara. Na unarudi katika njia zake, njia mabarabara zile zile ambazo imekuja nazo asubuhi, kuunganisha barabara ya Kilwa Road, barabara ya Kilwa, lakini kwenda katika barabara ya Hassan Mwinyi na kwenda katika barabara ya Bagamoyo. Hivyo basi pia kwa wakati huu wa usiku, wananchi ambao watakuwa wamejitokeza katika mitaa mbalimbali ama barabarani wataweza kuona mwili huo ama kushuhudia tukio hilo.